Ya kuwa mwingine.
Naam, tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunafululiza hadi katika maeneo ya kaunti ya Murang'a ambapo familia nne eneo la Wanjerere katika eneo bunge la Kangema zinapitia kipindi kigumu baada ya wapendwa wao kutoweka katika matukio tofauti yenye utata, na licha ya siku, wiki na hata miezi ya kuwatafuta bado hawajapatikana. Mwandishi wetu Robert Gakure alitembelea familia hizi katika vijiji vya Tuthu na Wanjerere na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika sehemu tulivu yenye milima ya eneo la Wanjerere, wadi ya Rwathia, familia nne zimesalia kuwa kumbukumbu ya msemo kuwa uchungu wa mwana ujuaye mzazi, kila moja ikiwa na kijana ambaye siku moja aliondoka nyumbani na hakurudi tena.
Mtoto wangu anaitwa Stanley Gathogo Gichuki ambaye amepotea kutoka tarehe 8 mwezi wa 6, hajapatikana. Yeye ni mtu mpole, hana mambo mengi na watu, na kwanza ni mtu mshabiki wa gari hata ya mpira, kwa hivyo ni mtu social.
Kwa miezi kadhaa, familia hizi zimekuwa zikifanya kila juhudi kuwatafuta ndugu zao kote wawezavyo, wakitumaini kupata hata dalili za waliko wanao, lakini jitihada zao hadi sasa hazijazaa matunda.
Tukaona tujaribu kutafuta Gathogo hapa karibu na nyumbani, hata kwa kishaka. Tulimtafuta, hata watu walikuja wengi siku ya Jumatatu, kama watu 200 wakaingia kwa kishaka, wakamtafuta, wakamkosa.
Tumemtafuta mpaka mwisho. Sasa ni miezi 3 inaelekea, na alikuwa kijana mdogo tu, kijana anasoma, alikuwa kijana mdogo tu anasoma, ako na miaka 24.
Nyumbani kwa kila familia kukigeuka kuwa pahali pa kufanya maombi ya pamoja kama jamii, kwa tumaini kwamba kutakuwa na sauti ya kufahamika au hodi mlangoni ya wanao wakirejea nyumbani.
Nilikuwa amekataa shule, lakini hapo nilikuwa namlazimisha aende asome, ndipo akaleta fujo akatoroka akaenda. Tangu siku hiyo hajarudi nyumbani, hatujai muona na tumemtafuta sana. Naomba kama mahali anaonekana ama mahali ananisikia, ningeomba arudi nyumbani.
Hapa matumaini ndiyo nguzo pekee wanayoshikilia, na kadri siku zinavyosonga wanaendelea kuomba yeyote mwenye taarifa ajitokeze kusaidia kuwapata wapendwa wao.
Tunataka mtu msaidizi mwema, hata serikali itusaidie vile tunaweza pata hiyo kijana. Hata mzazi wake hata ya saa hii ni mgonjwa, mama mzazi yake ni mgonjwa, bibi yako.
Ndiye tunakukaa naye hapa kama msaidizi wetu. Sisi tunazeeka, hatuwezi kuenda kujitafutia kuni ama nini. Yeye ndiye tunakaa naye hapa.
Robert Gakure, TV47.